Wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ili
Aliyetuita akatutoa katika utumwa wa dhambi. Tulikuwa watenda maovu, tulikuwa watukanaji, tulikuwa wasengenyaji, tulikuwa wenye hila, tulikuwa tukifyonza kwa ajili ya wengine. Lakini baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kutuchagua kuwa rafiki zake, ndipo Bwana tukauona utukufu na upendo wake mkuu kama ilivyo siku ya leo. Tunaomba toba, tunaomba msamaha, tunaomba rehema. Na sasa Mungu wa mbinguni, tunaomba kibali. Tukubarike mbele zako Bwana, tukubarike sisi na mawazo yetu, tukubarike sisi na matendo yetu, ili Bwana.
Nungwana ni mchungaji wa Africa Inland Church Tanzania, niko pastoreti ya Lukobe, maeneo huko Buswelu. Nilipokuwa nakuja asubuhi, mke wangu alituma salamu, sijui kama mnazipokea salamu hizo. Alitamani kuja lakini ana changamoto ya kiafya. Nadhani wakati wa kuombea wagonjwa tutamkumbuka. Anaitwa Janet Samson Nungwana. Bwana asifiwe sana. Naomba nisieleze mambo ambayo yananihusu mimi, sijaja kwa ajili ya hayo. Nasikia leo ni siku ya kupongezana, si ndivyo? Sijajua kama umempongeza mwenzako tayari. Nadhani amependeza. Mwambie umependeza vizuri kabisa, una sura nzuri, umeumbika vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba tujiulize swali, kwa nini inafika sehemu tunapongezana? Ninatamani tuangalie mazingira ambayo yanatupelekea sisi tufike sehemu tupongezane. Tupitie kwa mtumishi wa Mungu Isaka. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura 26. Naomba nianze na ule mstari wa kwanza, nitaruka alafu nitasoma mstari wa 12 ili tuweze kupata mazingira halisi ya mstari wa 22. Mwanzo 26 mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema hivi: ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Palikuwa na nini? Na njaa. Twende mstari wa 12. Neno la Mungu linasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani tuangalie mazingira ambayo yanatupelekea sisi Wakristo leo tupongezane. Tukiipitia habari ya Isaka itatupa picha nzuri kwa nini tupongezane. Isaka katika ule mstari wa kwanza inaelezwa kulikuwa na njaa siku zile. Na mstari wa 12, naomba mistari mingine utasoma kwa wakati wako. Mstari wa 12, Isaka anapanda mbegu. Maana yake anatatua tatizo ambalo lilikuwepo kipindi kile. Hivi kama kuna njaa, kutatua njaa lazima tufanye nini? Mimi nafundishaga pia wakati mwingine, napouliza swali najibu tu, kujibu kanisani sio dhambi. Bwana asifiwe sana. Hivi tunapotaka kutatua tatizo la njaa lazima tufanye nini? Tuombe? Tushughulike kwa kufanya nini? Kwa kulima, si ndivyo? Na ndivyo sasa Isaka anapanda mbegu, analima, na mwisho wa siku kuna kitu kinatokea. Mstari wa 12 unasema akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Maana yake alibarikiwa, akapata vitu vingi. Mstari wa 13, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Isaka akaendelea kustawi, akawa mkuu sana. Mstari wa 14, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamsuhudu. Sasa tukienda kwenye Kiswahili kingine kinasema Wafilisti wakamwonea wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote unapofanikiwa, kwa sababu tuko kwenye dunia hii na dunia hii imeshaharibikiwa, ilishachanganyikiwa, watu hawatakunenea mema, watu watakuonea wivu. Ni kwa sababu umefanikiwa. Na ndio maana Isaka alipofanikiwa katika nchi hiyo, watu wakamwonea wivu, na ndivyo ilivyo leo. Unapofanikiwa kwenda juu katika habari ya mafanikio, watu wanaanza kukupangia mipango ya kukufelisha. Na sisi wengi tumepita katika changamoto kama hizo za kuonewa wivu. Watu hawataki kuona mafanikio. Isaka katika mstari huu wa 13 akawa mkuu, na ule mstari wa 14 akawa na mali nyingi, lakini tunaona Wafilisti wakamwonea wivu. Inawezekana ukafanya kazi vizuri serikalini, watu wakakuonea wivu, wakapanga mikakati ya kukumaliza. Wengine wanaenda kwa waganga, wanatamani nafasi hiyo kwa sababu unafanya vizuri, lakini mimi naomba nikutie moyo, kwa sababu leo upo, Mungu amekupigania, Mungu amekutetea, na ndio maana leo upo, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe.
Mstari wa 15, na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Unaona wivu huo? Yaani watu hawatamani kukuona unafanikiwa, wanatamani kuona unafeli. Na hii ndio imekuwa ni changamoto hata katika ndoa zetu, hata katika familia zetu, hata katika kazi zetu. Shetani anatumia watu kutumaliza, lakini nikutie moyo, wewe umesimama na Kristo, na ndio maana leo umepenya, umeweza kusimama, amekuvusha. Wamepanga mipango, Mungu amekuvusha. Kuna vipindi ulilia, kuna vipindi uliumia moyo, lakini Kristo yeye anasema mimi nitakuwa pamoja na wewe, na kweli amekuwa pamoja na wewe mpaka dakika hii. Leo uko kanisani unamshukuru Mungu kwa sababu amekusimamia. Wakavifukia, wakavijaza vifusi. Mstari wa 16, Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wachawi, hata kama ni waganga wa kienyeji, uliye na Yesu Kristo, kama unafanya kazi kwa uaminifu, unamtegemea Bwana Mungu amesema atakusimamia, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Watapambana. Inawezekana wengine wameshaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta nafasi ulionayo. Inawezekana wengine wameshaanza kwa watu fulani kutafuta namna ya kukumaliza, lakini aliye ndani yako Yesu Kristo ana nguvu na mamlaka ya kukuvusha hata leo uko hai kwa sababu ya Mungu. Isaka akaonekana na nguvu sana kuliko Wafilisti. Unadhani walifurahia? Tuangalie mstari wa 17. Tuone kama walifurahia. Mstari wa 17. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari na akakaa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa watu ambao tunasimama kwenye maono kama Isaka alivyosimama kwenye maono, haijalishi wanamsema nini, haijalishi wanampangia mipango gani, alisimama kwenye maono akawaacha kwa amani, hakutaka kugombana. Mtu aliye wa Kristo hayuko tayari kugombana. Mtu aliyemtanguliza Kristo yuko tayari kuishi kwa amani, kama vile leo tunavyoshuhudia sisi waenda mbinguni tunaishi kwa amani. Mstari wa 18, Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamekwisha kuimba na kusema kwamba kwa Yesu ni tambarare. Mimi niseme kwa Yesu sio tambarare. Kwa Yesu kuna milima na mabonde. Kuna nyakati unajisikia kuumia, kuna nyakati unajisikia kukata tamaa, lakini Yesu aliye mfalme wa wafalme, aliye jemedari, yeye anakusimamia. Maana yake haupaswi kukata tamaa. Mtumishi wa Mungu Isaka, baada ya kuwa amefanywa fitna na wivu, hakuchoka, aliendeleza maono yake, na hapa anavichimbua visima vile ambavyo baba yake alivichimba. Twende mstari wa 19. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Akafanikiwa kuchimba kisima Isaka. Mstari wa 20. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji Maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima Eseki, kwa sababu waligombana. Isaka baada ya kuwa amefanikiwa kurudi tena, akavichimba vile visima ambavyo vimefukiwa kwa maji. Watu wa Wafilisti wakajitokeza wakasema, hayo maji ni yetu. Huo ni upinzani. Jina la kwanza la kisima kinaitwa Eseki, maana yake watu wanagombana. Wanapogombana, wewe usigombane nao, waachie. Mwachie Yesu Kristo aliye mtetezi wako, usijiingize katika kugombana. Ninaeleza mfano mtu mmoja ambaye alikuwa anaoga sehemu fulani, akavua nguo zake, nyumba za zamani za vijijini, akaweka juu ya mlango, akajitokeza mwenda wazimu ambaye hakuwa na nguo, akazichukua zile nguo. Baada ya kuzichukua akakimbia nazo. Yule ambaye alikuwa anaoga akatoka bafuni, akaanza kumfukuza. Nani ambaye anaonekana mwenda wazimu? Ni nani? Huyu ambaye anakimbia kwa uchi, si ndivyo? Lakini nguo zilikuwa za nani? Na ndivyo ilivyo leo. Isaka alipoona watu hao wanagombania kisima hiki, akasema haijalishi, chukueni, Mungu wangu ni tajiri, wewe usisumbuke nao, Mungu atakupa kingine. Acha waseme, wapange mipango wanaopanga, achana nao, Mungu atakusimamia, ameandaa mafanikio mengine kwa ajili yako. Mungu wetu ni mwaminifu, hatujajua uaminifu wa Bwana. Haijalishi wanakusema nini, wanapanga mipango gani, acha wapange. Waende hata kwenye uwanja wa CCM Kirumba wakujadili, wache wakujadili, lakini yupo Jehova, mfalme wa wafalme, ameandaa mafanikio kwa ajili yako, mengine na atashaka. Hicho ni kisima cha kwanza ambao Isaka alipokitengeneza wakaanza kugombana. Tuangalie kisima cha pili. Kisima cha pili, mstari wa 21. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtumishi wa Mungu, utambue kwamba unapofanikiwa useme Bwana asante, lakini unapofanikiwa tegemea kuna majaribu. Halo. Yaani unaposema Bwana niinue, maana unaomba Mungu nipe majaribu. Halo. Sijui naeleweka hapo. Yaani unaposema Mungu niinue katika uongozi, Mungu niinue katika kipato, maana yake unaachana na majaribu ya darasa la kwanza, unaingia majaribu ya darasa la pili, unaingia majaribu ya high school, unaingia majaribu ya chuo kikuu, yanakuwa ni tofauti. Lakini Yehova aliye mfalme ambaye ametupa nafasi ya kupumua leo, atakupigania mpaka dakika ya mwisho. Wakakigombania tena hiki kisima kingine. Twende kisima kingine, mstari wa 22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake nini? Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi na sisi tutazidi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ametupa nafasi nyingine siku ya leo. Bwana amekupa nafasi nyingine ya kuchaguliwa kwa kiongozi. Amekufanyia nafasi, hajakufanyia nafasi ya kushindwa, amekufanyia nafasi ya kuzidi katika nchi, aone mafanikio. Ibrahim Isaka alizuiwa, alifanyiwa kila hoja, lakini mwisho wa siku Bwana akamfanyia nafasi. Sisi Bwana ametufanyia nafasi tuzidi katika nchi. Nafasi hii ambayo Mungu ametupa, hajatupa kwa hasara, ametupa kwa makusudi yake, kuleta badiliko katika nchi, kuleta badiliko katika taifa, kuleta badiliko katika kanisa, kuleta badiliko Nafasi, amekufanyia nafasi ili ulete mabadiliko, uzidi. Na katika kuzidi ni lazima Bwana ajitwalie sifa na nini na utukufu, ili tukafanikiwe, ili tukazidi. Nimalizie na neno hili, ili tukafanikiwe, tukapongezane, tukaitwa washindi, ni lazima tumtegemee Yesu Kristo katika maisha yetu. Ni lazima tumtazame Yesu katika maisha yetu. Mchungaji, kama kuna Masai hapa naomba niwe radhi, nitumie mfano huu. Masai mmoja alikaribishwa kwenye mashindano, na mashindano ya kukimbia. Mashindano ya kukimbia, unaweza ukakimbia na joo kama hili? Eti unaweza ukakimbia na joo kama hili? Hauwezi. Unahitaji nini? Eti watoto, unahitaji nini unapoenda kwenye mashindano ya kukimbia? Raba, viatu vizuri, si ndivyo? Nini? Nguo nzuri ambazo ni nyepesi, si ndivyo? Sasa wakati anahojiwa huyu Masai, anaambiwa uenda kwenye mashindano, huyu ambaye ni kocha wake, huyu Masai akamwambia kocha wake, mimi sina gharama, mimi ni mtu rahisi, ni mwepesi. Maana yake sisi tunavaanga kale kanguo kanaitwa nini? Lubega. Mnafahamu kale? Lakini ndani hana kitu, si ndivyo? Akasema mimi tena sina gharama ya kwenda kununua nguo, kununua viatu, mimi nafunga tu kale kalubega, maisha yanaendelea. Basi akaelezwa kanuni, katika mashindano utakapoenda uangalie mbele, usiangalie nyuma wala pembeni, angalia wapi? Likakaa wapi? Siku ya siku, kwa sababu alijua ni mashindano makubwa, na bahati nzuri kulikuwa na mheshimiwa kama vile leo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia wa jinsia ya kike, akawa amelala, kumbe hakuifunga vizuri ile nguo yake, akaamka hajaikata vizuri ile nguo yake. Kaenda kwenye mashindano, kaambiwa 1 2 3 go, kakimbia. Na bahati mbaya, kwa sababu anakimbia, akawa amebaki nyuma, wale wengine wakatangulia. Na walipotangulia, baada ya muda, wale ambao walikuwa wamemwacha wakasikia kelele kwenye uwanja, wakageuka wale ambao walikuwa mbele yake. Nini? Kuangalia hawaoni kitu, huku hawaoni kitu. Wakaangalia nyuma, wakamkuta Masai amefanya nini? Amedondosha ile nguo. Bwana Yesu asifiwe. Masai hakujali amedondosha nguo, yeye aliendelea kukimbia mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo leo. Wapo watu wanaweza wakakusema, wanakujadili, acha wakujadili. Yesu Kristo mtazame, yeye ndiye atakayekupigania na ndiye utakapopongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia leo kuna ibada ya kupongezana, nikasema ni lazima nije. Ipo ibada nyingine inatusubiri mbinguni ya kupongezana kwa baada ya kuwa tumemaliza kazi yetu, tunaingia mbinguni kwa sababu ya ushindi, na mimi hiyo naisubiri kwa hamu sana siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapita katika mazingira magumu, watumishi wa Mungu. Tunapita katika upinzani wa kila aina. Mwingine ni wa ndugu kwa ndugu, hawatamani kukuona. Wengine wakiona umependeza, umevaa vizuri, anaumia moyo, acha aumie, naye aitafute kwa njia nzuri, kwa sababu Bwana amekuumba kwa mfano wake, unapendeza, una kila sababu ya kusema Bwana asante, kwa sababu umenipa nafasi ya kufanya kitu kingine, ila nikutazame wewe. Tusimame tukaombe. Wapendwa, yeye tusimtazame mtu mwingine yeyote. Hakuna mtu aliye na uwezo kama Jehova aliyeziumba mbingu na nchi. Naomba tuende mbele za Bwana tukaombe kwa ajili ya wagonjwa kwanza. Kuna wagonjwa ambao wapo wanaumwa. Kama upo Tanyosha mkono wako popote ulipo, tuende mbele za Bwana tumweleze aliye mwaminifu, aliye na mamlaka ya kutusaidia, aliye na mamlaka ya kutuvusha mpaka tufike ng'ambo nyingine. Nyosha mkono wako kama ni mgonjwa, tumweleze Mungu. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, hakuna mwingine zaidi yako. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umetufanyia nafasi ya kuwepo siku ya leo. Kuna wengi hawajapata nafasi hii, mfalme wa wafalme, mbele zako watu. Naomba Baba waguse kwa mkono wako, achilie neema yako. Kama ni mipango wakasababisha afya ya watoto wa kudhoofika, ninasambaratisha kila aina ya upinzani katika jina la Yesu Kristo. Baba, waguse na wahurumie watoto wako, warehemu Baba, mfalme wa amani, wapiganie katika afya zao, ili warejee katika afya njema, ili waendelee kukutumikia. Naomba niombe kwa ajili ya watu ambao wanatamani kumwekea Bwana tegemeo lao, ili Bwana aendelee kuwapigania, wafanye kitu tofauti katika sehemu wanazofanya kazi. Unyoshe mkono wako twende kumweleza Bwana. Baba Mungu, katika jina, alikutana na changamoto za kila aina, alikutana na upinzani wa kila aina, alikutana na uadui wa kila aina, lakini hakukata tamaa kwa sababu alikutazama wewe. Naye Baba ukamfanyia nafasi katika kile kisima cha tatu. Na sasa Baba umewafanyia nafasi watumishi wako ambao wamenyosha mikono. Baba, naomba usikie maombi yao. Baba, wajalie katika nafasi ambayo umewapa. Baba, wapige, inue, walete badiliko popote walipo, na Bwana ukatukuzwe kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme. Asante Baba kwa sababu ni mwaminifu. Ninakushukuru sana kwa ajili ya neno lako hili. Ninaomba Mungu tuketi. Wetu, naomba kila mmoja aombe, kila mmoja ainue sauti yake, amweleze Bwana kwa ajili ya viongozi hawa. Hawa ndio wako mbele yetu wanatuongoza. Mungu akawasimamie, Mungu akawafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu awatetee, Mungu awalinde Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, na hakuna mwingine atakayeweza kunyanyua kidole chake. Mpe maono kama ulivyompa maono Isaka, akafanya kitu kuleta badiliko. Baba, wape maono watumishi wako, wasimamie, waongoze, wakae katika mstari wa kulisimamia neno lako. Neno linapopitishwa walisimamie kwa sababu wanalijua. Baba, wasaidie, waongoze, wape maono watoto wako, wabariki katika kazi wanazozifanya, ziwe ni kazi ambazo zinaleta mafanikio, ziwe ni kazi ambazo zinaleta tija. Kila mmoja atakapoona aseme kwa kweli mtu huyu amefanya kazi. Baba, naomba ukafanye hivyo kwa nguvu zako. Baba, naomba ukaendelee kuwasaidia, waendelee kusimama katika neno lako, waendelee wasiweke tegemeo lao kwa kitu kingine, wasiweke kwa mtu yeyote, waweke kwako Yesu Kristo uliye mfalme wa kuwasimamia na kuwatetea. Baba, endelea kuwasaidia sana watoto wako, endelea kulinda afya zao, endelea kuwapa afya njema wanaposimama mbele ya watu, wanapotuongoza. Baba, endelea kuwapa afya njema, endelea kulinda familia zao, endelea kulinda uchumi wao, endelea kulinda kila kitu chochote ambacho kiko ndani ya malango yao, ili Baba waifanye kazi yako, ili Baba waifanye kazi yako, ili Baba wakutukuze wewe, ili Baba wakuinue wewe. Baba, wasaidie, waongoze kama ulivyomwongoza Isaka, wasimamie. Najua kutakuwa na upinzani, upinzani wote tunausambaratisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu usimame pamoja nao, wakawe washindi. Tunaomba kwa kuamini ni kupitia jina la Yesu Kristo. Tumpigie Bwana makofi. Bwana amefanya na Mungu atubariki sana. Asante sana.
Niombe pia baba.
Na Mungu wetu wa mbinguni, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Ni wewe tu ambaye ulituumba kwa mfano wako. Ni viongozi Baba, wengine wako katika idara, wengine ni wazee, wengine ni wahudumu, viongozi katika idara mbalimbali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, kwa nguvu ya jina hilo ninaomba Baba uharibu na kuteketeza maono ya kanisa kupitia watumishi hao. Lakini Baba, naomba kwa damu yako Yesu Kristo uwalinde na uwafunike Kama unaposema linda wake zao, linda shughuli zao zote wanazozifanya, shetani asiweke mkono wowote. Naomba Baba walinde, Baba wasaidie kusimamia maono yako, wape umoja, wape kusimama katika kusudi lako, ili walisimamie na Kristo. Useme Ibilisi haina nafasi katika jina la Yesu Kristo. Ukaiteketeze wanaojipanga kushambulia maisha ya hawa watoto, ili wanaojipanga kushambulia karama na
Mwokozi wetu. Basi tumpe Bwana makofi na vigelegele, tuongeze makofi na vigelegele.